Karibu Tuzo Online.
Confidence kubwa katika mchezo wa mpira ni pale ambapo unashinda mechi. Hata kama nashinda 1-0 lakini sichezi vizuri, but I'm still confident. Mambo mengine tutatatua kadi siku zinavyoenda. Ndiyo hatujaanza vizuri, that's in the past. Hatuwezi kubadilisha hicho kitu. Tunachoweza kukibadilisha sasa ni zile mechi ambazo zinakuja huko mbele. Tumeshinda dhidi ya Azam, good performance, tumepata point 3, tumeenda Tanga tumepata point 1. Good. At least angalau sasa hivi tunaweza kusema kwamba tunaanza taratibu kurudisha ile confidence yetu. Tunaenda dhidi ya Simba, tunatarajia mchezo ambao wao Simba wanataka kurudisha hadhi yao kama title contender. Wametoka kupigwa 5. Obvious natural reaction. Yani Simba lazima atakuwa na reaction. Hata mimi leo ningekuwa katika labda ningekuwa katika benchi la Simba kama head coach, the first thing I would have told my players ni kwamba I need to see a reaction. Nataka nione nani kwamba kweli zile 5 zimemuumiza kuliko mtu mwingine. So that's huyo ndo mpinzani ambaye tunaenda kukutana naye kesho.
Asante sana familia yako ya zamani. Ni mchezo wa aina gani na maandalizi ya wachezaji kwa maana ya ukiondoa kile ambacho mmekuwa mkikipata kutoka kwa walimu, kile ambacho nyie sasa mmekuwa mkijadiliana na kupanga kuelekea mchezo wa aina hii ni jambo gani wanahabari watakusaidia kufikisha kwa wadau wa ligi kuu ya NBC wanaotufuatilia muda huu?
Asante sana. Habari ya asubuhi. Mechi ya kesho kiupande wetu mechi itakuwa nzuri, lakini mechi itakuwa ngumu. Lakini sisi kama wachezaji tumejipanga kuweza kwenda kupambana na kila hali ya ndani ya uwanja. Kikubwa ambacho tunachokiongea kwenye kazi ya mpira, natakiwa kujituma, kuwa na utulivu, kujua nini mnafanya na mpinzani wenu wa aina gani. Kwa hiyo hicho kitu ndio ambacho tunachokifikiria na kukifanyia kazi. Lakini walimu wetu wametuandaa vizuri, tunashukuru kwa hilo. Kwa hiyo kikubwa tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kesho tuweze kupata pointi 3.
Asante Erasto.
Katika mchezo wa mpira kila mechi ujue inakuwa na plani yake. Hizo mechi zilizopita plani yake ilikuwa ishapita, lakini kuna mechi nyingine ambayo tunacheza kesho ambayo ina plani yake. Kwa hiyo tumejiandaa kwa hilo na tunajiandaa, tunaendelea kuweza kuifanyia kazi hiyo plani ambayo tunataka kwenda kuingia naye kesho. Kwa hiyo vijana wangu au vijana wenzangu wote wako salama na wote wako poa, wako tayari, wanatamani kucheza hiyo mechi. Kwa hiyo kikubwa ni kuomba uzima tu, lakini plani ya kesho na imani kubwa kwamba vijana wenzangu wako tayari, wanajeshi wako tayari, tutaenda kufanya kazi.
Swali la
Nzuri. Ukiachana na benchi letu la ufundi, sisi kama wachezaji kwa kawaida kila mchezaji anapenda kucheza mechi kubwa, alafu tunakutana na timu kubwa. Kwa hiyo kila mchezaji ana hamu ya kuweza kucheza hiyo mechi. Kwa hiyo kikubwa tunapeana moyo kuweza kufanya mazoezi kwa nguvu, ili kwa yani tunafanya mazoezi kwa nguvu, tunajitayarisha kwa kila hali na mali, kiakili, kimwili, ili kuhakikisha game ya kesho kwetu inakuwa nzuri zaidi. Tutaweza kuonyesha uwezo wetu kwa kila mchezaji, timu yetu, nini tunakitaka. Kwa hiyo nitaka nikujibu tu kwamba kesho tuombe Mwenyezi Mungu, tutaona uwezo wa NAMUNGO uko wapi. Kwa hiyo kikubwa ni uzima tu, lakini mengine yataonekana uwanjani. Yes.
Asante. Swali la mwisho.
Kuna mabadiliko kwenye benchi la ufundi. Kuna wachezaji ambao labda walikuwa hawapati namba katika zile mechi zingine, all of a sudden wanataka kumimpress the new man in charge. So game itakuwa tofauti. Mtu ametoka kupigwa 5, there might be changes katika starting lineup. Hivyo ni vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine havipo ndani ya uwezo wetu. Sisi hatuamui nani anacheza kule. Sisi inabidi tuamue kile vile vitu ambavyo tunaona kwamba vinaweza kutupa advantage na sisi tunaweza tukavitumia kwa ajili ya manufaa kwetu sisi kuweza kupata performance.
Asante mwalimu kwa majibu mazuri. Swali la pili kwake Coach Dennis Kitambi, karibu.
Kocha, habari ya asubuhi.
Ya, nzuri.
Umekuwa na michezo Azam FC lakini sare dhidi ya kikosi cha Coastal Union. Unakwenda kucheza na Simba ambaye ametoka kujeruhiwa goli 5-1. Yawezekana akaingia kwenu kama sehemu ya kutaka kuanza kufuta machozi. Kiufundi na kimbinu, wewe umeandaa nini hasa zaidi kwenda kuonesha kesho kwenye mchezo dhidi ya Simba?
Kama nilivyosema awali, sisi tutajaribu kadri iwezekanavyo kupita pale walipopita watangulizi wetu. Ukiangalia magoli ambayo Simba amekuwa akiconcede yote ni from counter attacks.
Kesho, this is how I see the game turning out. Dakika 10, 15, 20 za kwanza Simba watakuja high press kujaribu kupora mpira kuweza kufunga goli mapema, kwa sababu wakipata goli la mapema sasa wapo comfortable, wanacheza, mna tatizo. Kama sisi tutaweza kuupeleka ule mchezo kali muda mrefu bila kufunga, au sisi tupate goli la kwanza, all of a sudden pressure yote ipo kwa wao, kwa sababu ghafla na wao wataanza kufikiria, labda tupo vizuri sana, wataanza kujaribu kufukuza mchezo, makosa yatatokea, ndo hapo sisi tutaweza kupounce. Kwa hiyo kwa ufundi, hiyo ndo namna ambavyo naangalia mchezo utavyokuwa planned out. First 15 20 minutes, hata wachezaji nimewambia tutegemee watakuja kutupress. Jukumu letu sisi ni kuhakikisha kwamba katika hizo dakika 10, 15, 20 za kwanza, ule mstari wa mbele wa Simba ambao utakuwa unajaribu kuja kutupokonya mpira, je, tunaweza kurudisha nyuma hatua 10, 15? Kwa sababu tukirudisha hatua 10, 15 nyuma, manake sasa sisi tunaweza kucheza, na sisi ubora wetu upo katika kucheza. Kwa hiyo ndo game plan.
Asante coach, swali la mwisho kwake tafadhali. Swali la mwisho, yes, karibu.
Kipi kikubwa ambacho mwalimu unakuwa unaeleza kuelekea kuanza vibaya kwa msimu hapo, pia mnaelekea katika mechi ngumu ambayo Simba, mechi ambayo mpinzani wenu ametoka katika mechi ambayo pia ametoka kupoteza kwa target moja? Kipi ambacho wachezaji wanawaambia hasa katika mechi kama hizi ambazo zina pressure kubwa?